Tarehe 25 mwezi wa 4 2024, kupitia mitandao ya kijamii ilionekana klipu ikimuonyesha waziri na mbunge mstaafu Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa akishambuliwa kwa maneno makali na kudhalilishwa kwa kufokewa na kutishiwa kufungwa pingu kama mhalifu, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii.
Watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 24 saa 8 mchana kwa kuonekana kupitia clip ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii Aprili 25 ikimuonyesha waziri mstaafu Shukuru Kawambwa na mtu mwingine aitwaye Cuthbert Dondola wakishambuliwa kwa maneno makali, vitisho, dharau, kutishiwa kufungwa pingu na diwani mstaafu akiwa na askari mgambo.
Chanzo cha tukio hili ni magari ya mchanga ya mtuhumiwa kuharibu barabara na mashamba yakipita kwenda kubeba mchanga eneo hilo, hali iliyopelekea wananchi kufunga barabara kwa magogo ili kuzuia uharibifu huo wa barabara. Katika klipu hiyo iliyokuwa ikisambaa mitandaoni iliambatana na maneno yaliyosomeka kuwa Shukuru Kawambwa, waziri wa miundombinu enzi hizo, sasa ni dalali wa viwanja Bagamoyo na mhalifu wa kawaida. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani liliwakamata watuhumiwa hao wawili, Hasani Mwinyi Usinga maarufu kama Wembe na Abdalla Mgeni ambaye alikuwa mgambo, na baadaye walipewa dhamana kwa mujibu wa sheria, na katika mchakato huu watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtaka mtu aliyechukua na kusambaza video hiyo mitandaoni ajisalimishe kituo cha polisi Bagamoyo mara moja.
Na nguvu nitakuwa mimi kijana bado kuliko sio nikupiga huu ujinga unafanya. Ala, tufanye jambo la kijinga hapa nikuachie. Pale nimeshatoa magogo na hapa nimetoa, niko namtafuta niweka.
Ng'oeni ya magogo.
Nimekupata.
Mliotumwa ng'oeni ya magogo.
Nileteeni kamba na mfunga kamba huyu.
Magogo itope nini? Wewe magogo basi hapa.
Nasema hivi, magogo toa, kanitafutieni kamba. Hamna kamba pale. Nimfunge huyu na huyu mwenzake. Fungeni kamba mtaenda polisi. Nyewe wahalifu wangu, mimi nipo kisheria Madondola. Wewe mtu unajua ngoja. Una support ujinga huu?
Naomba usiniguse.
Acha acha.
Tafadhali.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini?
No, no, no.
Umefuata nini hapa?
Usiniguse.
Ngoja, umefuata nini?
Nisikilize.
Wewe mtu wa itifaki umefuata nini hapa?
Nisikilize.
Wembe
Umefuata nini?
Naomba usiniguse.
usimguse, usimguse, ongea naye,
Acha maneno yako hayo.
Naomba usiniguse.
usimguse.
Nakwambiaje, fungeni kamba hawa waende polisi.
Naomba usiniguse.
Hawa ni wahalifu sio? Hapa eneo letu la kazi. Nyie ni wahalifu. Ala, nataka kwa kijinga hapa. Umefuata nini hapa? Toa hayo magogo na usinimulike simu. Chunga sana. Nakwambia simu yako nisione hapa namba tatu.
Mwacha apige tu simu yake.
Nenda nenda nenda.
Basi
Nenda Kawambwa,
Toka juzi huko barabarani
tunaiba sisi hapa.
natoa sana nenda.
huyo.
Basi tunaiba sisi hapa. Sisi tuibi hapa.
Kawambwa mimi nimefanya Kawambwa nina gharama sana nimepata hapa. Ala, kwani kama kwa kiuni hapa? Nakuheshimu kaka, nakuheshimu. Chunga ninavyokuheshimu. Nichunge ninavyokuheshimu. Hapa ni wapi kwako?
Kazi barua.
Hapa kwako. Barua niletee, nani kafunga?
Barua sitasimama.
Mimi nakwenda kisheria, niletee barua. Nani anayefunga? Nisikushika wapi uko kazini kwangu? Wewe fuata nini hapa?
Tumeichukua.
Wewe hapa kwako. Hapa kwako. Kawambwa, hebu ngoja kaka yangu nakuheshimu sana. Hapa kwako. Nijibu. Nijibu hapa kwako. Kawambwa panda gari, nakuheshimu sana.
Aje kufanya funge nini? Yeye alikuwa waziri, miaka kibao.
Ngoja ngoja wewe. Wacha hivyo.
Hajafanya yote la maana.
Hebu nitafutieni kamba. Mimi nafuata sheria.
Hata nini Bagamoyo.
Halo, huyu ni mhalifu kaja kwenye eneo langu la kazi. Na mfunge kamba mwizi nimpeleke kule kaniharibia. Nye. Kamba naomba.
Tena gharama.
Sina jaziba, huyu ni mhalifu.
Sasa alivyorudisha gari, wale wenzio wanapigia magari wengine wasije, njia imefungwa.
Yeye na madondola yake.
Ni kosa, hamna barua.
Wewe usilete jaziba. Wewe ndio umekuja kwenye eneo hapa.
Ni biashara ya mtu bwana. Hii biashara utalipa kodi.
Hebu njoo.
Watu wanalipa nini?
Wewe umekuja na sawa.
Amezuia magari kufanya kazi, amezuia kazi.
Hii biashara.
Fanyika hapa, acha, acha. Kaa hapa. Hao wote kama huyu nani?
Aliyokuja nao wote.
Na huyu.
Na huyo
Yuko wapi? Yuko wapi?
yule pale, yule huyo mwenye shati huyo hapa huyo.
Yuko wapi? Yuko wapi huyu? Kamata. Kamata weka. Kamata weka. Kamata weka. Kamata mlete hapa. Alau mwalinda wa mgambo. Tafuta watu mwalinda wasitoke hapa. Wewe njoo hapa wewe. Wewe.
Hapo.
Kaa. Kawambwa tafadhali subiri. Subiri.
Kenya biashara yetu. Angalia biashara watu waone.
Kawambwa subiri. Subiri. Subiri.
Ni kosa, wamefanya kosa.
Heshima ipo.
Huyu alitakiwa asimamishwe na barua.
Wewe. Kwanza piga kibao. Hawa wahalifu.
Sio hivi.
Njoo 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 wewe sogea hapa.
Sio hivi.
Sasa mpigwa na kama.
Askari askari.
Na huyo kama. Ngoja namba Dondola mshike huyu. Namba Dondola aje.
Hii hapa.
Namba Dondola aje hapo. Asiondoke.
Wewe tunayo.
Madondola.
Pamoja.
Twende pale, hamna kukuacha.
Pige fimbo huku.
Twende. Twende tafadhali Madondola. Madondola. Si sheria ya shuti njoo. Usumeleta huku njoo njoo njoo.
Twende pale, twende pale. Madodoa tafadhali. Nakuheshimu. Twende, nakuheshimu. Umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Wewe huwezi kunizuia mimi. Umefuata nini? Twende pale. Twende. Nikuache nini? Umefuata nini? Nikuache nini? Twende. Umefuata nini? Umefuata nini?
Wembe mwache we baba.
Umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini huku huyu mhalifu? Nimesema kama hakuna heshima kwa mhalifu.
Akitoa na vipi?
Weka hapa. Hiyo pingu piga hawa. Pingu piga hawa wewe mganga. Fungua pingu piga hawa. Piga hawa pingu.
Wembe, wembe.
Piga huyu pingu.
Acha. Wewe nini bwana?
Wewe piga pingu huyu na huyu.
Wanatumia hela hapa.
Wewe piga pingu huyu na huyu.
Wanalipa kodi.
Hata pingu yafungua.
Shauri yake. Atafanya nini? Ampige yote bastola hapa.
Utangulia na nani? Nyewe wahalifu.
Unaua.